Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Katika story nyingine kubwa leo online inamuhusu rapper 50 Cent ambaye yeye amefungua kesi dhidi ya daktari anayefahamika kama Dr. Angela Krogan akidai kwamba daktari huyo ametumia picha waliopiga pamoja mwaka 2020 kama njia ya kupromote biashara yake. Basically mambo matano ambayo tunafahamu kuhusiana na hii story. La kwanza kabisa ni kwamba 50 Cent ni kweli amefungua kesi dhidi ya huyo daktari bingwa wa upasuaji, na inaripotiwa kwamba daktari huyo ametumia picha ambayo alipiga pamoja na 50 Cent mwaka 2020 kutangaza biashara yake pamoja na hospitali yake. Hospitali hiyo ambayo ameitangaza Dr. Krogan inafahamika kama Perfection Plastic Surgery and Med Spa, na miongoni mwa huduma ambazo wanatoa kwenye hiyo hospitali ni huduma za kusaidia nguvu za kiume pamoja na kuongeza size ya uume. Ndio maana 50 Cent hii story imemkera kwa sababu directly hiyo picha ilivyoonekana pamoja na interview ambayo alikuwa anafanyiwa huyo daktari, watu wakaunganisha na kusema kwamba 50 Cent amefanyiwa hiyo procedure ya kuongeza nguvu za kiume au size ya uume wake mwaka 2020, kitu ambacho 50 Cent anasema kwamba sio kweli. Jambo la tatu ambalo tunafahamu kuhusiana na hii story ni kwamba hii ni picha ambayo ilipigwa, ilikuwa ni February mwaka 2020, na 50 Cent alipiga hii picha na huyu daktari akiamini kwamba huyu daktari alikuwa ni shabiki wa muziki wake au kazi zake za filamu na show za TV ambazo amekuwa akizifanya kwa muda mrefu. Hakujua kwamba wataitumia hiyo picha kupromote biashara yao. Jambo lingine ambalo ni jambo la nne tunalofahamu kuhusiana na hii story ni kwamba 50 Cent hakupigiwa simu na mtu yoyote kuambiwa kwamba kuna story fulani ambayo inasambaa mitandaoni na husu wewe na nguvu za kiume. No, anasema kwamba yeye mwenyewe alikutana na hizo makala za huyo daktari akifanyiwa mahojiano, lakini pia hizo makala zilikuwa zinaambatanishwa na picha ambayo alipiga pamoja. So watu wakaamini kwamba 50 Cent alifanyiwa hiyo procedure, ndio maana wameweza kuitumia hiyo picha. So kama mtu maarufu kama 50 Cent amefanya kazi na huyu daktari, so sisi pia tunaweza tukamwamini na kufanya kazi naye. Jambo lingine ambalo ni jambo la tano kuhusiana na hii story ni kwamba baada ya 50 Cent kufungua kesi dhidi ya huyu daktari pamoja na hospitali yake ya Perfection Plastic Surgery, vyombo vingi vikubwa vya habari ambavyo vilikuwa tayari vimeshasambaza hiyo story vilibidi viifute hiyo story na kuomba radhi, lakini pia bado hiyo story ukiingia online kwenye search engines unakutana nayo. Kama ambavyo unafahamu, unapoweka kitu kwenye internet kinabaki huko milele. Basically tuzidi kuifuatilia hii story kwa sababu tunajua huu sio mwisho wa hii story. Inapokuja swala la 50 Cent na beef zake za mitandaoni huwa haitokei post moja tu, mambo yanakuwa ni mengi sana. But stay tuned on SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.